Ya Barclays Tanzania imezindua programu ya kuwasaidia wahitimu wa vyuo vikuu nchini kujiajiri kupitia usajili ijulikanayo kama Ready to Work kwa kupata mafunzo maalum kupitia mitandao ya intaneti. Akizungumza na baadhi ya wanachuo wanaokaribia kuhitimu kutoka vyuo mbalimbali vya elimu ya juu hapa nchini, afisa mtendaji mkuu wa Barclays Abdi Mohamed amesema wamewekeza shilingi bilioni 219.8 za kusaidia kuongeza uwezo katika elimu ujuzi kwa Afrika katika kipindi cha miaka 3 ijayo. Kwa upande wake, mkuu wa elimu ya juu Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi Lazaro Malili amesema programu hii itatoa mwongozo kwa vijana kwa upande wa mafunzo na maendeleo wanayohitaji.
Jambo la kwanza ambalo tunataka kuwasaidia vijana ni katika skills development ama training, ambapo tunawasaidia kujitayarisha kwa ajira ama kwa kujisimamia wenyewe ama entrepreneurship. Hilo ndio jambo la kwanza. Na baada ya hapo, once they are set up in their own businesses or they gain employment, we are working with all the stakeholders.
Kwa hiyo unakuta kwamba kwa sababu hatutaji pesa, ndio maana unakuta watu wako reluctant, hata wewe ni mashahidi. Lakini hapa wakitaja kwamba kwa yule atakayeandika proposal ya kwanza atapata milioni kadhaa, utaona proposal zitajaa pale na utaona watu watakavyochangamkia. Lakini kitu ambacho kimeanzishwa na Barclays mimi nakipenda sana, kwa sababu hapa hatupewi samaki, tunafundishwa namna ya kuvua samaki.
Mjasi.